Siku ya dabi ya Mzizima, Simba Sport Club dhidi ya Azam FC, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Haya hapa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, na unazozisikia tayari ni makelele za mashabiki wa Simba Sport Club, lakini mashabiki wa Azam FC ambao wamekuja kushuhudia ni nini kitatokea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kabla tujashuka dimbani, nikwambie tu nina taarifa mbili tatu kutoka kwa makocha wa timu zote mbili, lakini pia nina vikosi ambavyo vinaanza leo, huku nikikusomea msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League ujue ni nani basi mpaka hivi sasa yuko kileleni, na hii mechi ya leo itafanya maamuzi mazuri sana. Hapa ninaye kocha mkuu Juma Mgunda ambaye anakinoa kikosi cha Simba Sport akiwa na mawili matatu juu ya mchezo wa leo, akisema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu sana, kwani tayari anawajua wachezaji wa Azam Sport na kikosi kizima ambacho ni kikosi kizuri kinachofanya vizuri sana na wanacheza kwa ushindani mkubwa sana, hasa wakiwa ndani ya uwanja wanajua nini wanachokifanya. Hivyo amejiandaa na amefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba anakabili Azam FC, lakini cha muhimu zaidi ni pointi tatu ambazo zinakuwa zinampa wakati mzuri sana kuelekea kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Hivyo niwaalike mashabiki wa Simba Sport Club waje kushangilia timu yao wakiwa na matumaini makubwa kwamba leo tunashinda katika mchezo wa leo. Lakini ninaye pia kocha mkuu wa Azam FC akiwa anasema kwamba ni mchezo mgumu ambao utakuwa ni wa kishindani na mchezo ambao utakuwa ni mkali zaidi, kwani Simba Sport Club ni timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini pia wakiwa na kocha wao ambaye anajua ni nini cha kufanya pindi anapokuwa na kikosi cha Simba Sport Club. Ninaona wakiwa wanafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini pia hata kwenye ligi ya Tanzania wakiwa na ushindani mkubwa, lakini pia wakiwa wanafanya vizuri. Hivyo nimejiandaa fiti kalikiti kuhakikisha kwamba nakabili Simba Sport Club, lakini ninachoamini kwamba ni matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Hivyo natamani sana nishinde katika mchezo wa leo kwa sababu mimi bado ni mgeni katika ligi kuu ya NBC Premier League, lakini matumaini yangu nitashinda katika mchezo wa leo. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya makocha wa timu zote mbili. Ninaona kabisa vikosi vikiwa vinaingia uwanjani, lakini pia marefari wakiwa tayari wameshajiandaa kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na utakuwa nami mwanzo hadi mwisho nikikuletea mtanange huu wa kukata na shoka. Lakini kabla tujashuka dimbani, hivi hapa vikosi vya timu zote mbili. Kikosi cha Azam FC akiwa na Hamedi Salula, akiwa na Lusajo Mwaikenda, akiwa na Bruce Kangwa, Agrey Morris, Abdalla Heri, Daniel Amo, Kenneth Muguna, lakini atakuwepo Mudathir Yahaya, atakuwepo Sospeter Bajana, atakuwepo Deogratius Kola, lakini na Prince Dube ambaye amekuwa na wakati mzuri sana na kikosi cha Azam FC. Huku kwa upande wa substitution atakuwepo Chilunga, atakuwepo Lianga, atakuwepo Tigere, atakuwepo Msindo Katema, lakini pia Binzayo atakuwepo, lakini bila kumsahau Ismail katika upande wa substitution. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club ambao wamekuwa na kikosi kizuri sana katika msimu wa leo chini ya Juma Mgunda, atakuwa goalkeeper ni Aishi Manula kama kawaida, Israel Patrick, Hussein Zimbo Junior, Onyango, atakuwepo Inonga Baka, Kanut Okra, Mzamiru Yassin, Moses Phiri, Clatous Chota Chama, akimaliza na Pape Ousmane Sakho. Huku kwa upande wa substitution akiwepo Kapama, Boko, Kiombo, Kennedy, Gadiel Nyoni, Beni Kakolanya, lakini pia na upande wa Mkude ambaye yuko katika benchi la ufundi katika ile substitution ya Simba Sport Club. Sasa hivyo ndio vikosi vya Simba Sport Club na Azam ambavyo vinashuka dimbani leo katika kukamilisha msimamo katika mechi za ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini awali ya yote nikwambie tu, na tayari nina ule msimamo wa ligi kuu Premier League mpaka hivi sasa katika mechi zilizochezwa, na kileleni hivi sasa ni Yanga Africa akiwa na pointi 17 huku akiwa amecheza michezo 7. Anayefuata ni Mtibwa Sugar mwenye pointi 15, Simba Sport Club mwenye pointi 14. Hivyo akicheza leo akishinda basi anapanda kileleni kwa pointi 17, lakini pia Namungo FC mwenye pointi 14, Singida Big Star mwenye pointi 14, KMC mwenye pointi 13, Geita Gold akiwa na pointi 13, Tanzania Prison 12, Azam FC ambaye anashuka dimbani pia leo akiwa na pointi 11.
Siku ya dabi ya Mzizima, Simba Sport Club dhidi ya Azam FC, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Haya hapa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, na unazozisikia tayari ni makelele za mashabiki wa Simba Sport Club, lakini mashabiki wa Azam FC ambao wamekuja kushuhudia ni nini kitatokea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Hivyo akishinda leo basi atakuwa na pointi 14, huku Ruvu Shooting akiwa na pointi 10, Mbeya City akiwa na pointi 9, Coastal Union mwenye pointi 8, Kagera Sugar mwenye pointi 8, Ihefu FC mwenye pointi 5, Polisi Tanzania mwenye pointi 5 na Dodoma Jiji akiwa anashika mkia katika nafasi ya 16 akiwa na pointi 5 vile vile.
Sasa kabla tujashuka dimbani, nikwambie tu nina taarifa mbili tatu kutoka kwa makocha wa timu zote mbili, lakini pia nina vikosi ambavyo vinaanza leo, huku nikikusomea msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League ujue ni nani basi mpaka hivi sasa yuko kileleni, na hii mechi ya leo itafanya maamuzi mazuri sana.
Huu ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mpaka hivi sasa. Hivyo ni kualike mwanaspoti mwenzangu uwe nami mwanzo hadi mwisho kuzishuhudia dakika 90 za kipindi za mchezo huu wa leo.
Hapa ninaye kocha mkuu Juma Mgunda ambaye anakinoa kikosi cha Simba Sport.